Lakini wito ulikuwa kwamba unaitwa kwa sababu tarehe 25 na tarehe fulani siku za Jumapili uliongea hiki na hiki na hiki na hiki, ambavyo hivyo ndio kamati imekuita kama makosa. Kusema kweli, nilikuwa moja kwa moja, sina kona. Nilikuwa moja kwa moja. Nilikuwa moja kwa moja. Nikasema cha kwanza, sioni kama kamati imefanya vizuri. Mambo yote inayoniita ni mambo niliyohubiri madhabahuni, na hakuna mtu wa kutilia maswali ibada na imani ya wengine. Hakuna. Kama ingetokea nimezungumza kitu nje ya madhabahu hii ni sawa sawa, lakini mambo yote niliyozungumza ni kanisani, na hakuna mtu, nikaiambia kamati, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuuliza maswali juu ya imani ya watu na juu ya ibada inayofanywa kanisani. Katiba yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasema kwamba serikali haijihusishi na kuendesha dini, lakini serikali haina dini, lakini watu wake mmoja mmoja wana dini. Sisi tuna imani yetu, tunamwamini Yesu kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na kutoka huko atarudi kuwahukumu walio hai na waliokufa. Hiyo ndiyo imani yetu. Na kwenye imani hiyo hatuwezi kubadilishwa na mtu yeyote wakati wowote. Hakuna wa kutubadilisha. Kwa hiyo walipokuwa nauliza hapo, mimi nikawa very straight. Nikasema kwamba naomba nikifanye kikao kiwe kifupi. Haya mambo ambayo mnajaribu kunishtaki nayo si sahihi. Na nikasema moja kwa moja kwamba hii kamati imekosea, kwa sababu ni askofu wa kanisa alizungumza kanisani kwake akiongoza watu wake. Kanisa letu liko kwenye mataifa 140 na kitu duniani, na tuna waumini hapa Tanzania zaidi ya milioni 2.9 milioni. Hapa ninapozungumza wanasikia wote. Kwa hiyo nikizungumza kuna tafasiri mbalimbali zinakwenda kwenye mataifa mengine. Na kwa namna hiyo nazungumza na watu wangu kama askofu, na hakuna mtu mwenye mamlaka ya kukweseni ibada ya watu. Jambo la pili ambalo nikawaambia ni kwamba mmesikia kwamba mimi nasema watu wasichanjwe. Nikasema hiyo imani kwangu mimi haibadiliki leo, kesho, kesho kutwa, wiki ijayo na hata milele. Nikaweka wazi, na sasa hivi naweka wazi tena kwako kwamba sisi Ufufuo na Uzima tumeweka wazi kwamba chanjo ni hiari, na sisi tumechagua hatuchanjwi leo, kesho, wiki ijayo. Umenielewa? Kwa hiyo nilitaka hilo tu niliweke wazi kwa dakika chache ili niendelee na yanayofuata. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni kweli nilisema straight, wala sikupindisha. Sema straight kwamba nawaambia hata nyinyi waheshimiwa kwamba mimi simo na hatuamini hivyo. Si jambo geni. Mara nyingi panapotokea issue kubwa Tanzania, baraza la maaskofu kwa mfano kanisa Katoliki huwa wanatoa waraka wa kuongoza watu wao. Sisi baraza la maaskofu la kanisa la Ufufuo na Uzima tumekaa na kutafakari, tukaona kwamba sisi waumini wetu na watu wetu hatutaingia kwenye hili swala la kuwaruhusu wachanjwe. Na msimamo huo wetu ni wa moja kwa moja, na sababu zetu ni chache tu, kwamba hatujapewa taarifa ya kutosha juu ya chanjo, madhara ya muda mfupi, madhara ya siku zijazo na madhara ya miaka mingi. Kama kuna mtu anataka kutupa taarifa ajitokeze atupe taarifa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa. Sasa kwa hiyo ukorofi wangu ni huo. Huo ndio ukorofi. Na kama huo ndio ukorofi, basi ni mkorofi kweli kweli kwenye eneo hilo. Na wakaniambia basi baadaye jitetee. Nikasema sina la kujitetea. Siwezi kujitetea kwa mahubiri niliyohubiri, yanatoka kwa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa ufupi. Mambo mengine yote yaliyosemwa na mengine waachie wao. Mimi nimefafanua kwako ili ujue kwamba askofu wako sio mkorofi, lakini ukimletea mambo yanayocheza cheza na imani yake, basi ijulikane na watu wote kwamba sisi tunamwamini Yesu na hatubadiliki kwa habari ya imani yetu. Sawa. Basi baada ya maneno hayo mafupi, kwa Mungu yote yanawezekana. Hili ndio somo langu leo. Hebu sema, kwa Mungu yote yanawezekana. Rudia tena. Kwa Mungu yote yanawezekana. Wiki hii niliguswa sana na jambo zito sana ambalo lilitokea kule kwenye jimbo la Kawe. Jambo hili lilikuwa zito sana, lilinigusa sana. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anaelekea kule Bagamoyo, akapita kule Tegeta kwenye jimbo la Kawe ambako mimi ni mfanyakazi wa wananchi kule. Kuna jambo lilinigusa sana. Alipokuwa anaongea akasema kwamba ameamua atengeneze ni kama tour inaitwa Royal Tour. Royal Tour ni kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kujitolea kwamba atengeneze ni kama production au kama movie au kama document ambayo itaitangaza dunia kwenye mataifa ya nje, itaitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Na Mheshimiwa Rais amejitolea yeye mwenyewe. Unajua Tanzania ni nchi nzuri, lakini kule nje hatufahamiki sana. Na kwa sababu ya kutokufahamika kuna mambo mengi tunakosa. Kuna vivutio vingi vizuri ambavyo tunavyo ambavyo kule nje hawavijui. Kuna investments nyingi ambazo tunazo kule nje hazijui. Kuna touristic places ambazo tunazo huko nje hawazijui. Sasa Mheshimiwa Rais ameamua yeye mwenyewe kwamba awe mdau wa kuamua kuitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Kwa hiyo akawa anaelekea Bagamoyo kwenda kwenye sehemu mbalimbali zenye vivutio na wataalamu waliotoka nje ya nchi ili kusudi kuitoa Tanzania kwenye ramani ya kutokuonekana na mataifa na dunia, ili Tanzania iwekwe kwenye ramani ya dunia. Jambo hilo lilinigusa sana mimi. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo. Jambo hilo zuri sana. Excellent. Kati ya watu waliopata athari kwa sababu ya Tanzania kutokujulikana, mimi mmoja wapo. Nimetembea duniani kufundisha watu wengi. Nakumbuka siku moja nilifanya mkutano Tokyo na watu zaidi ya 7,000 wa Japan. Huko online ukitaka kuangalia. Shida niliyokumbana nayo, kile ukitaka Tanzania mtu anasema hebu tuonyeshe kwenye ramani iko wapi. Ni jambo baya sana. Ukiongea mlima Kilimanjaro wanasema huu uko Kenya. Ukiongea ziwa Tanganyika wanasema kwetu sisi tuna ziwa lenye kina kirefu la pili kwa kina kirefu duniani. Wanasema tuonyeshe kwenye ramani. Ukisema sisi tuna ziwa Victoria la pili kwa ukubwa duniani, wanasema tuonyeshe. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavimiss, tunavikosa kwenye kujenga uchumi wa Tanzania, ni kwa sababu Tanzania haijawa halisi sana kwenye ramani ya dunia, kwa maana ya maliasili zetu, mila yetu, upole wetu, upendo wetu. Kwa kile kitendo cha Mheshimiwa Rais kujitolea, ni kazi ngumu sana kwa rais wa nchi ambaye ana majukumu mengi, kujitolea yeye mwenyewe na kuanza kuimarket nchi yake. Inagharimu muda, inagharimu sacrifice, inagharimu kuumia, na hilo jambo limekuwa zuri sana. Nakumbuka niliwahi kwenda nchi fulani inaitwa Mongolia, nchi ambayo kwenye historia za Mashariki ya Kati, kwenye historia ya Mashariki ya Mbali, Mongol Empire iliwahi kutawala dunia ya wakati ule kule Japan. Iliwahi kumtawala Mjapan. Hawajui, hawafahamu Tanzania iko wapi. Kwa hiyo hata unapowaambia tuna Tanzanite, tuna madini, tuna hiki, hawafahamu. Kwa kitendo kinachofanywa na Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kukisapoti watu wote. Na tunatakiwa kumshukuru Mungu kwamba rais amejitolea kufanya hiyo kazi, na kwamba mwisho wa siku watalii watakuja. Sekta ya utalii mtapata watu, mtapata fedha. Watu watagundua investments za Tanzania.
Tuna nini Tanzania? Tuna liganga, tuna mchuchuma, tuna uranium, tuna lodolite, tuna aquamarine, tuna alexandrite, tuna green garnet, tuna black opal, tuna yellow opal, tuna alexandrite, tuna madini yatafahamika kule nje ya nchi. Kuna madini ambayo ni gemstone na madini ambayo ni semi gemstone. Tuna metals Tanzania zitafahamika kule nje. Na matokeo yake uchumi wetu utaanza kwenda juu kwa sababu tumeanza kufahamika. Jambo hilo kwa Mheshimiwa Rais anatakiwa kupigiwa makofi makubwa kuliko tuliyowahi kumpigia. Kwa hiyo hilo jambo niliona la furaha na zuri sana. Kwa namna hiyo Mheshimiwa Rais anatakiwa kutiwa moyo ili asonge mbele na hiyo kazi. Ni kazi ngumu na sisi tunamsupport 100%. Tumpigie makofi mengine tena ya kutosha.
Gwajima oye! Gwaji boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwaji boy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge, endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Mama, mimi sitaki kuchelewesha na mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninakushukuru sana kwa mambo uliyotufanyia. Kwenye kata yangu ya Mbweni tulikuwa na mafuriko. Kama ulivyoniambia kwamba utatupa bilioni 8.5, bilioni 8 zimeshafika kwenye kata ya Mbweni mama, na tayari mfereji ya Mbweni sasa inajengwa inamaliziwa. Tukushukuru sana wana Mbweni na wanakawe kwa ujumla. Jambo lingine, ulitupa kila jimbo milioni 500 kwa ajili ya barabara, lakini kwenye jimbo la Kawe ukatupa bilioni 14 ambazo mama tunatengeneza barabara 115 za jimbo la Kawe za ndani kwa mkono wa TARURA. Mama Samia oye! Na mama, kama ulivyoelekeza shida ya maji iliyo